Ni ile ya 46. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari. Maji yake yajapovuma na kumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Una mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hatutatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, falme zitataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni muyatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avuja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Ya, mchana wa leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nitawasomea somo kutoka Agano la Kale ambalo linatoka kitabu cha Isaya. Isaya mlango ni wa 50 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Ukifika hapo useme amen. Nitasoma. Bwana asema hivi: iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye? Au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu. Mimi nasivika mbingu weusi, nami nafanya nguo ya magunia kuwa kifuniko chao. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yenye aliyochoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
Wafundishwa. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Niliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume. Nami najua ya kuwa sitaona haya. Yeye anipatiaye haki yangu yu karibu. Na ni nani atakayeshindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye hasimu yangu? Na anikaribie basi. Tazama, Bwana Mungu atasaidia, na ni nani atakaye nihukumu kwa kuwa mkosa? Tazama, hao wote watachakaa kama vazi, nondo atawala. Ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana, aitiaye sauti ya mtumishi wake? Yeye aendaye katika giza, wala hana nuru, naye alitumainia jina la Bwana na humtegemea Mungu wake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Shukrani kwa Bwana. Wasimama tusikie Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Mlango ni ule wa kwanza, tutasoma 14 hadi mstari ule wa 20. Marko Mtakatifu mlango wa kwanza 14 hadi 20. Hata baada ya Yohana kuitwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamuona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamuona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. 20 na ndiyo ya mwisho. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Na hii ndiyo Injili ya Bwana. Haleluya! Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Amen.
Haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Oh, wastahili Bwana. Wastahili, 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 wastahili Bwana.
Asante kwa sababu jina lako limetukuzwa. Asante kwa sababu ya kanisa letu. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyemwita kwa jina lake. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyemleta ndani ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya kipindi kama hichi. Neema yako ikatutoshe masaa kama haya. Neema yako ikatuonekanie. Neema yako ikatutoshe. Inaendelea kukamata kila mipango ya giza, mipango ya Freemason, mipango ya giza, mipango ya majini, mipango ya laana, mipango ya giza, tunavuta na kuharibu katika jina la Yesu. Bwana, naachia malaika wako wa moto, inaachia malaika wako wakatawale, inaachia malaika wako wakafungua, malaika wako wakashike doria, malaika wako wakasema nasi. Bwana, niatamie kwa nguvu zako, nami nikatamia watoto wako. Bwana, nipake mafuta, nami nikawapake watoto wako. Bwana, achia neno ndani yako, nami nikaachia neno ndani yao. Bwana, achia Roho wako Mtakatifu, inateka mawazo yetu, teka mawazo yetu, teka akili zetu, teka fahamu zetu, teka mawazo yetu. Ondoa roho ya ukawaida, ondoa roho ya ukawaida katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ripashaka ya mandesa yaba rapakata la mandeshi kuyaba. We are ready, my Father, to listen to you. We are here because of you, Father. Tuko hapa kwa ajili yako. Sema nasi kama vile upendavyo. Neema yako ikatutoshe na neema yako ikatubebe. Ni katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme big amen to the Lord. Shout a big amen to our Father. Shout a big amen. Piga kelele, shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Hello. Kwa majina ni mwinjilisti Joshua Limoi Akida Petro Lukio. Hayo ndio majina yangu. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Aliniita nikiwa mwenye dhambi mkubwa sana, mchafu asiyefaa. Alinikuta katika hali ya uganga, nikitumikia uganga kwa miaka mingi. Akanikuta katika kiwango cha kujiunganisha katika upande wa Freemason. Akanikuta katika kiwango nimejiandalia kimtambo wa kupika pombe chang'aa. Akanikuta katika kiwango ambacho ni cha kuuza drug dealers, kila aina drugs, bangi, kila kitu nilikuwa ninauza. Na nilikuwa na uwezo kwamba hii inaweza weka bangi hapa na hata askari atakuja atasikia harufu, watatafuta na wataiona. Yesu akanikuta niko hapo. Huwa najiita under 18, lakini Mungu amenibariki na miaka 30. Naelekea mwaka huu nikimaliza naenda kufaka miaka 35. Ning'atuke katika ujana, niingie katika sasa utaniita mshauri. Amen. Natoka Dayosisi ya Taita Taveta chini ya Askofu Mwangalizi Livingstone Mng'onda, baba wa baraka na baraka zaidi sana. Tunaongozwa na baba ambaye yuko na eyesight, kipofu, lakini huwaga ametupatia challenge kubwa sana. Kitabu yote ya sala iko kichwani, Biblia yote iko kichwani, na anaongoza bila kukosea, na ibada zake zinakuwa very live kuliko hata wale ambao tuko na miguu na mikono na kila kitu. Bwana asifiwe. Sasa niko chuo cha Biblia hapa Church Army Afrika. Ameniambia alikuwa mchungaji, mwalimu, alikuwa dean miaka ya nyuma 2006 katika chuo hicho. Ni chuo ambacho cha baraka sana. Ni chuo ambacho kina transform watu. Niko kule Taita, maeneo ya Taveta, ninashikilia mpaka wa Kenya na Tanzania. Niko katika mpaka wa suluhu. Kwa hivyo niko kwa uhuru huku na nikienda kule niko kwa suluhu. Ndio maana alipokuja Kenya alikuja kuleta suluhu. Amen. Basi nimekuja leo pia kuwaletea usuluhu ya maisha yenu. Angalia mwenzako kwambie kuwa mkao wa kula sasa. Hallelujah. Sometimes wakati natumia Kiswahili changu kile kabisa cha nyumbani, wa Nairobi huwa wanalalamika, wananiambia kwamba ninawakanganya, hawanielewi wala wanipati. Amen. Lakini itabidi utanipata tu hivyo hivyo. Maana mimi nimebobea Kiswahili, maana nimelelewa kwa Kiswahili. Kiingereza huko wenyewe tunakibambanya bambanya, maana si kidomo changu. Kama vile wale wengine ndugu zetu wanasema Kiswahili si kidomo chao. Amen. Hallelujah. Pili, napenda kushukuru kanisa, madhabahu pamoja na mchungaji na mwangalizi wa kanisa na wazee wa kanisa kwa kunipatia kibali hichi na kunishukuru, kunipatia nafasi hii ya kuja kuzungumza na kanisa. Si rahisi kupewa madhabahu, inagharimu mkono wa Mungu. Niko hapa kwa sababu ya mchungaji mwangalizi wa shule yetu, na alikuwa amealikwa kuja kuhudumu, lakini kwa sababu tunaye mmoja wetu anafanyiwa ordination ama anasimikwa leo ama anaenda kupandishwa daraja la kufanya kwa deacon. Kwa hivyo kuna wanafunzi wachache wameenda Marsabit pamoja na chaplain wetu wa shule, na hapa leo namwakilisha yeye, na kesho tutakuwa tukielekea maeneo ya St. Luke's Kenyatta. Tutakuwa na injili huko one week, na hiyo wiki nyingine tunaelekea Murang'a one week, alafu tunakuja kuambia watu kwa heri shuleni, tuende nyumbani kwa mapumziko. Lakini si mapumziko, bado tunangojewa na dau sisi. Bwana asifiwe. Pasipo kupoteza muda, nataka kuzungumza habari za kitabu ambacho tumesomewa katika kitabu cha Nabii Isaya, mlango wake ni wa 50, aya yake ya kwanza hadi aya ya 10, lakini nitazingatia aya ya pili na aya ya tatu peke yake. Bwana asifiwe. Hata kama hutasikia maandiko yote, lakini nataka ushike kauli mbiu ambayo nitakaozungumza mchana huu, ambapo tunakaribia mchana wa leo. Nitazungumza habari ya kwamba uko wapi. Kauli mbiu ama kichwa, uko wapi? Fungua tu kinywa chako, mwangalie mwenzako, muulize uko wapi? Hata kama nakuona umeketi hapa, lakini niambie uko wapi? Waingereza wanasema where are you? My topic is about where are you? Yaani uko wapi? Mungu anatuuliza swali ya kwamba uko wapi Mkristo wa Kanuku? Ni kweli kabisa na kuona umeketi hapa. Ni kweli kabisa unaimba. Ni kweli kabisa umekuja kanisani. Lakini kuna swali bado Mungu anakuuliza. Ewe mzee, ewe kijana wa kiume na wa kike, ewe binti, ewe mzee na wewe mama, Mungu anauliza, je, uko wapi? Haleluya. Sikiliza, Biblia inazungumza ya kwamba ukisoma aya ya kwanza hadi aya ya 10, Biblia inauliza ikiendelea kuambia kwamba ni habari zilikuwa zikaandikwa juu ya wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba wapi hati miliki ya mama yako? Haleluya. Je, wapi hati miliki? Lakini niko na interest na aya ya pili na ya tatu. Biblia inasema ya kwamba basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu Kanuku SK. Wakati nilikuja kutafuta praise and worship team, niwapandisha viwango vingine vya utumishi, niwapake mafuta, mbona sikukuta praise and adoration team katika position yao?
Wakati nilikuja Kanuku SK kutafuta wana church choir, mbona sikuwakuta kwa nafasi? Na asanteni sana, maana mmeimba wimbo mzuri sana kwamba sikia sauti ya Mungu inakuita, na ni hiyo sauti imekuja leo kukuita, ikikuuliza uko wapi wewe Mkristo wa Kanuku? Na je, unafanya nini hapo ulipo? Je, unafanya nini hapo ulipo? Je, unajitambua? Je, unachelewa? Je, unajifahamu? Uko wapi? Akija kwa press hakupati, akija kwa ombezi hakupati, akija kwa marasuno hakupati, akija kwa kama hakupati, akija kwa Kayo Church, akija kwa Kayo haupo, akija kwa ushirika wa mama haupatikani, akija kwa wazee haupatikani, akija kwa Holy Communion haupatikani, akija kwa watu wa Mungu ambao wamekusanyika kuabudu katika roho na kweli, wewe haupo. Je, uko wapi? Where are you belonging? Haujaitwa na Mungu ukae, na hakuna mtu ambaye hana kipawa. Kila mtu tumebarikiwa, lakini Mungu anauliza, mbona kati nilikuja Kanuku nije kukutafuta nilikukuta haupo? Je, ulikuwa ba? Je, ulikuwa busy na mambo yako? Je, ulikuwa busy wapi? Maana wakati nakuja kukuangalia masaa kukubariki na kukuta haupo. Wakati nakuja so that I bless you to expand the territory of your life, to expand the territory of your ministry. That Lord, when I'm coming to expand the territory of your life, I'm coming, but I'm not seeing anybody in the presence of the Lord. Now the Lord asks you, where are you belonging? Where are you? Uko wapi? Ukija kutafutwa kwa kutoa sadaka haupo, 10% haupo, shukurani haupo, kusifu haupo, kusema hata amen haupo, kupigia Mungu makofi haupo. Wewe sasa uko wapi? Kwa kuvaa basi hata vizuri haupo, kwa kujipodoa haupo. Sasa Mungu anauliza, wewe uko wapi? Where are you belonging? Maana nilipokuja kukutafuta, maana Biblia inasema kwamba Rebeka alikuwa msichana mzuri mrembo sana. Alipomwona mume wake anakuja ya Rebeka, Isaka, Biblia inasema kwamba Rebeka alishuka kwa ngamia, akashuka, akashuka, akafuata bwana wake. Sasa wewe unang'ang'ania juu ya ngamia kila siku. Mungu anakuambia shuka kwa ngamia kiburi, bado umeketea ngamia yako. Toka katika ngamia ya kunywa pombe, wewe bado uko pale. Mungu anakuuliza sasa, nikutafute vipi? Ninakutafuta kila siku, lakini hupatikani. Ninakuja kila siku Kanuku, ninatembea Kanuku nzima, ninatafuta Francis, simuoni Francis. Ninakuja kutafuta Ruthi, sioni Ruthi. Nakuja kutafuta John, lakini sioni John. Ndio maana Biblia inasema kwamba unayo jina lilo hai, lakini ndani yako umekufa. Sasa uko wapi? Wewe kila siku manunguniko, mkiambiwa mtoe 10%, nao kanisa limezidi kusadaka, sadaka, sadaka, sadaka. Wachungaji wamezidi na masadaka. Uko wapi? Tukuweke wapi? Sikiliza, kuna msemo unasema fisi alipokuwa na tamaa akaenda kutafuta mtu, akataka kwenda kwa pale kuna sherehe na hapa kuna sherehe, hapa kanasikia mdundo unalia mzuri na pale mdundo unalia mzuri. Alipojaribu, tunaambiwa alipasuka msamba katikati. Sasa je, yani inamaanisha maisha yake yakaharibikiwa katikati, akiwa hajielewi bado, afanye lipi, aende wapi? Sikiliza, ukifika mbinguni kama utabadilika na ukibahatika kufika mbinguni, Nenda kamuuliza Adamu alipokuwa amepewa nafasi ya kuongoza Edeni na kupewa mamlaka yote, muulize nini kilitendeka baada ya kula tunda la mti wa tatu waliokatazwa na Bwana. Kama utabahatika kufika mbinguni, muulize aliulizwa na Mungu swali gani? Aliuliza, Adam, where are you? Kwa ajili ya upumbavu wake akasema nimejificha. Why? Huyo mwanamke uliyenipatia kanisababisha nikaanguka. Muulize hasara ambayo ameiachilia juu ya maisha yetu mpaka sasa. Ukibahatika kufika, muulize kipigo alichokipewa ndio tunakirithi mpaka sasa. Ukibadilika na ukibahatika kufika mbinguni, muulize Samsoni alivyokamatwa na mwanamke akawekwa mapajani akakwisha nguvu, lakini alipojitambua akaitwa, Samson, where are you? Akamwambia niko hapa, nilijisahau na nguvu zikatoweka. Mungu alimrudisha Samsoni. Ukijitambua leo na kusikia sauti ya Mungu, Mungu atakurudisha. Sikiliza Biblia inasemaje? Nilipopita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu wa kumjibu Mungu? Wakati matangazo yanapita ndani ya mji ya kwamba you need to do something to the house of the Lord. You need to do something to the house of the Lord. You need to come and seek the advice. We need to come and seek from the Lord. Sasa wakati anauliza, Biblia inasema kwamba Bwana, basi nilipoiuliza, Bwana nilipoita, Bwana nilipopita, basi sikuona mtu. Ulikuwa wapi masaa Mungu akipita? Uliza mwenzako, ulikuwa wapi? Daddy, ulikuwa wapi? Where are you? Wakati Mungu alikuita, wakati Mungu alipita, Bwana anasema hapakuwa na mtu. Alipokuja 6 saa 12 kuja kubariki watu wa Kanuku ambao watamwita Mungu katika roho na kweli. Biblia inasema kwamba katika Zaburi 100 ya kwamba mshangilieni Bwana, mwimbieni Bwana kwa zaburi, na watakaokaa kwa umoja kwa pamoja, Bwana anaamuru baraka katikati yao, na amekwisha kuziamuru. Sasa alipokuja hakuona hata mmoja. Mlisema mkutane kanisani 6, mwingine anakuja 6 or 5, 6 or 10, 6, 20, 6, mwingine hakuji kabisa. Sasa nyinyi, wakati malaika wa baraka ameambiwa agano limewekwa by 6 kamili, hao watu watakuwa wamefika. Nenda ukawashushie baraka zao. Wanakupata wewe uko wapi? Barabarani bado ndo unajitayarisha, ama uko ndani ya kitanda unajitayarisha kuamka, ama uko bado uko katika biashara yako, unaona kwamba biashara ndio muhimu zaidi, ukasahau kuna agano uliachilia na Mungu. Biblia inasema kwa kitabu cha Yeremia ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri, ya kwamba utakiri yale mambo umekuja kuyafanya duniani. Haleluya. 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 Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukuponya? Mungu anakuuliza mkono wake ni mfupi. Unaenda kutafuta watu waje kukusaidia kukuponya. Unatembea makanisa na makanisa, manabii na manabii wa kuombee. Wengine paka wanakutandika, wanakupa fagio, uende ukafagie ndio nuksi zitakuondokea. Sikiliza nikuulize, wakati Mungu alikuja kukuponya, alipokuja kuachilia mkono wake wa baraka, alikukuta haupo, uko offside. Ukaona pengine pastor fulani ndio ako na upako, ukaona kanisa fulani ndio la upako, ukaanza kudharau madhabahu yenu ya kanisa, ukaanza kutafuta Mungu mwingine, ukasahau kwamba Mungu yuko na wewe na kanisa ni wewe, na wewe ndio chanzo ya kila kitu.
Haleluya. Sasa nakuuliza, mkono wangu ni mfupi hata nisikutafutie kazi mpaka uende ukahonge pesa. Corruption. Ndio uandikwe sekretari kwa ofisi fulani, ndio upandishwe cheo. Kwani mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukufanyia mambo ya ajabu? Amen. Kwa Kristo imani imeenda wapi? Imani yangu, imani yako imeenda wapi? Sasa Biblia inasema nilipokuja nilikuta haupo. Alipokuwa anakuletea baraka zako alikuta upo. You are not longer in the position. Biblia inasema kwamba, sikiliza nikwambie, mkono wangu si mfupi hata niweze kukuponya. Tazama, kwa kukemea kwangu nalikausha bahari, mito ya bahari naifanya kuwa jangwa. Mungu wetu anaweza kufanya mambo ya ajabu. Kama alikausha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita. Kama alimponya Bartimayo kipofu, kama aliponya watu walikuwa na ukoma wale 10, kama aliponya Petro, Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuru la moto. Je, ni jambo gani ambalo linalomshinda Mungu? Ni jambo gani ambalo linamshinda Mungu wetu? Ni jambo gani linamshinda? Mpaka wewe utafute dawa extra kukusaidia, mpaka wewe utafute nguvu ya kukusaidia. Sikiliza, ni bado hujamjua Mungu wako na bado hujajijua uko wapi. With the time you know yourself, where are you belonging, you will never suffer in this world. You will never suffer with another touches. You will be submit yourself to the altar. Hallelujah. Hallelujah. Patia Yesu sadaka nzuri ya makofi. Sikiliza nikwambie, utakapojitambua na utakapomwambia Mungu mahali ulipo, kile ambacho shetani amemeza juu ya maisha yako, Mungu ataenda kumlazimisha the devil. Sikiliza kitabu cha Ayubu, Job chapter 20, wakati namalizia tasoma verse 5. Job chapter 20 verse 5 and the verse 15. Listen the Bible the way it says. Verse 5. Ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na shangwe ya wapotofu ni ya dakika moja tu. Shangwe ya mtu ambaye mwovu ni ya muda kidogo, inatoweka. Na shangwe ama furaha ya mtu mwovu ni dakika moja. Utafurahi kwa dakika moja, dakika moja huzuni umeingia. Utakuwa na shangwe ya dakika muda mfupi na inatoweka. Lakini shangwe ya Jehova, lakini mafuta ya Mungu, uwepo wa Jehova ukiwa juu yako, hautaona mashaka, hautaona shida. Sikiliza, Ayubu alipokuwa akiteseka, alikaa katika hali ngumu, mali na shida mingi sana, lakini Ayubu alikuwa anafurahi kwa Yesu akisema, tukutegemeza Yesu, Yesu ni mwana wenye haki, Yesu Yesu mloko. Yaani hatujui hiyo nyimbo. Haleluya. Yaani Ayubu alikuwa anasema tu, hata kama ninapitia shida hii, hata kama mali imeisha, hata kama watoto wameisha, ninaamini ipo furaha ya milele, ninaamini ipo amani ndani ya Yesu. Maana alijijua mali yupo, hakuna kitu kinaweza mtingisha. Anajua mali mapo yupo, hakuna dhiki itamuondoa. Mali alipo hakuna taabu wala shida. Yesu anatosha. Sikiliza, aya 15 inasema hivi.
Amemeza mali naye atatapika tena. Mungu atatoa tumboni mwake. Shetani amemeza mali yako, amemeza watoto wako, amemeza maisha yako, amemeza hatima ya maisha yako. Lakini Biblia inakuambia jioni leo, mchana wa leo, ya kwamba atalazimisha shetani, upende usipende, atatapika. Una imani ndio hujijui mahali ulipo bado. Where are you? Angalia mwenzako muulize uko wapi? Maana ungekuwa unajijua pale ulipo, ungepiga piga amen to the Lord. Bado hujielewi, bado hujajielewa. Mwambie mwenzako bado hujajielewa. Hujui mahali ulipo, wala hujui nguvu za Mungu. Bado unaona kama ndoto. Kweli ataweza kutapika? Wachawi wamenizunguka, mapepo wamenizunguka, waganga wamenizunguka, ndoa imenikataa, nimekataliwa na ndoa, nimekataliwa na watoto wangu. Unaona kana kwamba ya kwamba hautaweza, Mungu ataweza kulazimisha wakutapike waliokumeza na ukapata amani yako, ukarudishwa katika restore back to your salvation. Sikiliza, watu kama sisi tulipookoka tulikataliwa na wazazi, tukafukuzwa nyumbani, lakini sasa hakuna uganga nyumbani. Last time nilipoenda nyumbani nilichoma uganga mkoba wa miaka 3 wa jadi na jani, uganga kutoka Sumbawanga, uganga kutoka msitu wa Tembo na kutoka Ukweno, pale ambapo unajua wachawi popcorn. Yamkini hata wengine wanaendanga huko. Uzuri Mungu amenipatia macho ya kuona. Mimi hakuna Mkristo anaweza nidanganya. Hayo dakika moja. Haleluya. Haleluya. Unaamini unaweza tapikwa? Unaamini hiyo dhambi iliyokubeba, iliyokumeza unaweza tapikwa? Yamkini umekuwa ndani ya dhambi ya kubebwa na pombe. Sigara umeshindwa kuacha. Mimi nilivuta sigara, bangi nilivuta, kokeni nilivuta. Lakini Mungu aliposema kokeni lazima ilitapike, ilitapika. Sasa inatangaza injili ya Jehova. Wala sisikii kiu ya pombe wala kiu yoyote. Hakuna usherati sikufanya. Yamkini shida yako ni usherati. Huo usherati uliokumeza, Mungu anaweza ulazimisha kutapika ukabaki katika maisha mazuri. Yamkini wewe ni mwanafunzi darasani haushiki lolote. Mungu anaweza kulazimisha hiyo roho itapike. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the living God. Praise the living God. Haleluya. Namalizia hapa. Utajipanga ujiulize kwamba wewe uko na Yesu na Yesu anakuona ukiwa wapi. Amen. Sikiliza. Kitabu cha Job chapter 33 verse 5, namalizia hapo. Verse 5, 33 verse 5, Biblia inasema hivi kwamba weza nijibu, yapange maneno yako sawa sawa mbele yangu usimame. Kama unaweza kuwa na jambo la kujitetea mbele za Mungu, huo usherati kama unaweza kujitetea nao mbele za Mungu, hiyo shida yako kama unaweza jitetea nayo mbele za Mungu, Biblia inasema yapange maneno yako sawa sawa na simama uniambie, una nini ambacho unaweza kujitetea nacho mbele za Mungu? Una sababu gani ya kumpatia Mungu ya kwamba hauwezi achana na hiyo shida uko nayo, hauwezi achana na hiyo dhambi uko nayo, hauwezi achana na hizo dhiki uko nazo, ya kwamba hauwezi. Ni nini ambacho kinaweza kusababisha wewe usimtumikie Mungu katika roho na kweli? Kama unaweza, uko na maneno ya kuyapanga na ukajitetea, simama leo kwa hiyo madhabahu ujitetee. Haleluya. Kama una sababu ya kujitetea ya kwamba hauna pesa, hauwezi mtolea Mungu sadaka nzuri kama huna, na Mungu amekubariki kila siku unakula, unavaa, unakunywa, hakuna siku umelala njaa. Kama una sababu ya kujitetea useme kwamba uchumi ni mbaya, simama kwa hii madhabahu, jitetee na uyapange maneno yako sawa sawa, kwamba nimeshindwa kutoa sadaka kwa sababu hali ni ngumu. Ndio maana nakuletea Bwana shilingi 10, nakuletea shilingi 5. Haleluya. Nani anaweza jitetea? Eka mkono juu.
Kama unajiamini unaweza kujitetea. Haleluya. Namaanisha hakuna mtu ambaye anaweza jitetea. Dawa ni kujijua kwamba mahali ulipo, na usikie sauti ya Mungu, na urudi katika nafasi ya Mungu. Rudi katika nafasi ya Mungu. Nasema Mkristo, rudi kwa nafasi ya Mungu. Nasema rudi kwa nafasi ya Mungu, maana tumejisahau. Ufalme wa Mungu unalokotwa ama unachukuliwa na nyakuliwa na mtu aliye na nguvu peke yake. Kilicho kinyonge hakitaingia katika mbingu. Wewe unalala hapo unangojea priest akuombee kila siku. Yeye mwenyewe mchungaji ana haki ya kumuombea, ya kujiombea, ana haki ya kuombea familia yake. Wewe unataka kila siku priest akubebee shida zako. Wewe jitambue mahali ulipo, simama kwa zamu, pigana vita, mwendo umalize salama, mbinguni uingie salama. Na kama utataka kuokoka, jehanamu inakungoja. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Kiwa namaliza, simama kwa miguu yako. Nawe nikupatie nafasi hii, funga tu macho yako, tafakari maisha yako. Mungu anakuuliza uko wapi? Uko wapi? Na una sababu gani ya kumwambia Mungu umejificha wapi? Yamkini umejificha kwa usherati, umejificha kwa ulevi, umejificha kwa dhambi. Kila siku unajifariji kwamba unakuja kanisani, lakini maisha yako na Mungu hayashikani. Mungu anakuuliza Mkristo, umekuwa miaka mingi Mkristo, lakini uko wapi? Sikuoni. Kila siku nakutafuta na si blackout, blackout, blackout. Fungua tu kinywa chako mbele za Mungu, mwambie tu Mungu.